Dakika 90 zimekamilika, historia imeandikwa. Zaidi ya miaka 20 hatimaye mnafanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Kwanza, ipi furaha yenu kama nyinyi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Furaha ni kubwa sana kama tumechukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu sio kitu cha mchezo mchezo. Miaka 25 hatuja kitu kilichotusumbua miaka 25, lakini mtaalamu Gamondi ameweza kututoa kimasomaso na tumeweza kufuzu group stage ambayo kila timu inatamani, ni ndoto za kila timu, lakini wanaofuzu tuwapongeze kwa sababu kufuzu hatua ya makundi sio kitu kidogo. Japokuwa tuliongoza magoli mawili lakini tumepata tabu sana kwenye mchezo wa leo kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa kabisa kutokana na mifano ambayo imewahi kutokea kwa wenzetu. Waliwahi kushinda away goli mbili, wakaja wakaongoza goli moja, wakafungwa magoli 3-1 wakatoka. Kwa hiyo na sisi pia tulikuwa tunaishi kwenye misingi hiyo kwamba labda na sisi tumeongoza goli moja hapa, wanaweza wakasawazisha wakatufunga, alafu wakaongeza goli la tatu. Mambo hayajakuwa hivyo. Yote kwa yote furaha imezidi kina, tunafurahi sana. Yaani hatuna cha kupoteza huko mbele kwenye michuano ya CAF.
Makame, mlikuwa na wakati mgumu kiasi gani pale ambapo El Merreikh walikuwa wana mchezo mkononi mwao?
Wakati tulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu El Merreikh sio timu ndogo. Kwanza historia ndio ilikuwa inatutesa sana kwa siku ya leo. El Merreikh imekuwa ni timu ambayo imekuwa inatusumbua sana miaka yote. Ni msimu huu tu tuliifunga kule Rwanda. Hatukuamini bado ushindi ule kwa sababu na wao hawakuwa kwao muda ule. Wote tulikuwa ugenini. Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea hapa, ndio kitu ambacho tulikuwa kinatusumbua. Na kwamba El Merreikh amezoea kwenda hatua ya makundi. Sisi tuna bahati mbaya na makundi. Sisi tuna rekodi mbovu na CAF Champions League linapokuja swala la kwenda makundi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mpaka dakika ya mwisho ile kwamba lolote linaweza ikatokea, lakini Mungu leo alikuwa upande wetu, tumeweza kufuzu. Kwa mara yangu ya kwanza nikiwa najitambua, naona timu inaenda group stage tokea nimeanza kushabikia. Tumetoka mbali sana mpaka hapa. Lakini fulani kubwa sana kwa benchi la ufundi, tunawashukuru wachezaji, viongozi wameweza kukata kiu yetu. Yaani hii michuano sasa huko mbele sisi tunakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza, kwa sababu tunaenda kuingia kwa spidi kubwa na tunataka tutetee sasa kile ambacho tulikifanya msimu uliopita.
Tunaweza kusema Yanga mmetimiza malengo yenu ya msimu huu kwenye Champions League?
Asilimia 50 tumetimiza, bado hizi 50 za mbele huko. Kwa sababu ukisema tumetimiza, tumetimiza kwa upande mmoja. Ukisema tumetimiza ina maana kuna pande mbili. Kuna upande wa kwanza ambao tulikuwa tunashindwa kuingia group stage, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini upande mwingine ni kwamba tuna deni bado. Japokuwa tutakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza. Tuna deni. Tulichokifanya msimu uliopita tulifika finali, hatukuchukua kombe. Ni mashindano haya haya. CAF hawajabadilika, ni wale wale, sema tumehamia upande wa chini, tumekuja upande wa juu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kutetea kile ambacho tulikifanya msimu uliopita na kufanya vizuri pale tuliposhindwa kwenye msimu uliopita, kwa sababu ilibidi tuchukue ubingwa wa Afrika tukashindwa. Sasa tunataka tuuchukue tukiwa huku klabu bingwa, kwa sababu ukiangalia mpira tunaocheza sisi na mpira unaocheza Al Ahly, ni wazi ni mpira ambao unaendeana kwa kiasi fulani, japokuwa Yanga umezidi kidogo. Kwa hiyo hizi timu zitatusumbua.
Ahly ya Misri.
Zile timu zitatusumbua nusu finali na finali. Kwa hiyo tunaamini kabisa upinzani sisi tutakwenda kuupata kwenye nusu finali ya CAF Champions League na finali. Lakini kwenye group stage kila timu ambayo tutacheza nao itakuwa inaitwa wabovu. Kila timu ambayo tutacheza nao watakuwa wanaitwa wabovu mpaka pale tutakapofuzu robo, na robo pia tutapita nusu ndo tutapata upinzani mkubwa kama msimu uliopita.
Akili, misimu miwili ya mafanikio kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga. Msimu uliopita chini ya Profesa Nasreddine Nabi na msimu huu chini ya Mwalimu Gamondi. Unadhani kwako wewe ni ipi Yanga bora, Yanga ya Nabi ama Yanga hii ya Gamondi?
Hii hapa hii ya Gamondi ndo Yanga bora. Zote ni bora, lakini hii imeongezeka quality. Ukiangalia namna Yanga hii inavyocheza, ni dakika 90 zote mshike mshike. Watu wanacheza wanakimbia dakika zote. Na mimi nafurahia inavyocheza. Yanga ya Nabi ilikuwa tunategemea sana striker mmoja ambao kwetu sisi itujengea wasiwasi mkubwa kwamba asipoamka vizuri Fiston Mayele ilikuwa Hakuna mwana Yanga ambaye anakuwa na furaha na magoli yalikuwa yafungiki kirahisi, lakini Yanga hii hapa yoyote anafunga. Ndio kitu ambacho sisi tunaona timu nyingi zinacheza Afrika. Hata ukienda kwa Al Ahly hana mtu mmoja kwamba huyu ndo tegemezi kwa kufunga magoli. Ni watu wote wanafunga, viungo ndo wanafunga sana, wakina Pestau na wengine unaona wanafunga magoli vizuri. Kwa hiyo na sisi tuko natamani timu icheze hivi. Na mpira wa kisasa ndo unachezwa kama mpira unaochezesha Gamondi. Kwa hiyo mimi naona kwa Yanga Gamondi ndo Yanga bora kwa sababu imeweza kufungua mlango ambao ulishindikana kufunguka miaka 25. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake, lakini tunamuona anaipeleka Yanga tena finali CAF Champions League.
Clement Mzize amewakumbusha kutetema. Tunaweza kusema ndio mrithi sahihi wa Mayele.
Mimi sidhani, lakini ni yeye mwenyewe furaha yake. Nafikiri alikuwa na ukaribu labda na Fiston Mayele, ameamua kutetema, lakini mwishoni alichokifanya ile haikuwa tetema ile. Alizungusha mauno akazungusha mauno akamalizia kati. Sasa sijui alikuwa na maana sijui alikuwa na maana gani. Lakini mwanzo alipiga kama Mayele, lakini kwenye kutetema amewaacha wengi. Wengi walikuwa wanasubiri mtetemo, wamekuta mtetemo wanatetemea kiunoni. Kwa hiyo
Au ndo staili mpya hiyo ya kushangilia?
inawezekana kabisa, inawezekana na ni jambo zuri kwa sababu kitu kizuri kinaigwa. Hauwezi kuiga vitu vibaya, ni vibaya. Kitu kizuri unaiga. Pengine Mzize ameona nyota yake imewaka na anataka kufanya kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri, tutamuunga mkono.
Watani wenu hapa wako hapa hapa kesho saa 10. Unadhani wewe dua yako iko upande gani?
Yaani sisi tumecheza hapa. Hayo mageti mimi ndo mtu wa mwisho hapo kufunga geti. Kwa hiyo tumefunga geti, hatujaacha salama, wajipange tu. Inabidi wajiongeze na wenyewe na akili zao za ziada. Kesho shughuli itakuwa ngumu na kesho.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Aziza Kisiwa.
Unaitwa nani?
Aziza Kisiwa.
Kisiwa.
Ndio.
Hongera kwa matokeo na pole.
Nashukuru, asante.
Vipi matokeo uliyopata leo ndio uliotarajia au imekuwaje?
Sikutarajia matokeo hayo. Kwa sababu nilivyojua kule Kigali tumeshinda 2, leo tuko home. Nilikuwa najua tunawafunga 5. Kama away tulishinda 2. Nikajua leo nyumbani tutashinda 5, lakini end of the day Yanga tumepita makundi. Unaona?
Lakini mpaka dakika ya 75 bado hamjatikisa nyavu.
Oh, of course. Lakini bado tulikuwa na faida magoli 2 mbele ambayo tuliyapata away. Unaona, lakini leo tuko home. Dakika 75 tulikuwa tujapata, lakini bahati nzuri mtoto wetu wa nyumbani Mzize akatunyanyua na sisi tukafurahi. All the best timu yangu Yanga, na pia kwa Mzize kijana wetu kafanya vizuri, hata tumeingia makundi kwa first time Tanzania kwa timu yetu ya Yanga.
Unadhani ni kipi kimewachosha kwenye mechi ya siku ya leo tofauti na iliyopita?
Kwa sababu hatukutaka kujichosha sana, kwa sababu tulikuwa tuko na mbele magoli 2. Kwa hiyo sasa hivi sisi tulikuwa tuna relax tu. Unaona? Ingawa kwamba tulitegemea kwamba tutafanya vizuri, lakini pia tumefanya vizuri zaidi kwa sababu tulikuwa tumerelax na tumepata ushindi. Kwa hiyo sisi tumesonga mbele kwa mabao kwa pointi 6 na mabao 3 yanatutosha. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga Afrika tumesonga mbele, ni vizuri zaidi kwa Watanzania wote.
Baada ya kuingia makundi, timu yako unaiona wapi?
Yaani timu yangu naiona inafika mbele. Yaani nafikiri kama sisi Confederation Cup tulifika finali, tukatolea ugenini na US Alger. Basi nafikiria kama hii klabu bingwa napo tutafika finali. Kama tumefika makundi basi tutafika finali. Nafikiri tutapita robo finali kwa sababu timu yetu ni nzuri. Nikimwangalia Mzize yuko vizuri, nikimwangalia Diarra Mdakamisha, yani kwa jumla timu yetu ni nzuri.
Umeridhika na performance ya wachezaji wote kwa siku ya leo?
Yaani nimeridhika kabisa. Yaani na pongezi kwake kocha Gamondi. Yaani
Lakini dada, hapo hapo leo ilikuwa siku ya Aziz Ki Day, lakini kwake wanasema kitumbua kimeingia mchanga.
ni kweli kitumbua kimeingia mchanga, lakini mwisho wa siku sisi Yanga tunafurahia tumeingia makundi. Kwa first time tumeingia makundi. Tumetoka finali Confederation Cup, tunaingia kwenye makundi klabu bingwa. Na I think Mungu atatubariki tutafika finali. Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa hiyo safari mpaka final.
Mpaka final tunafika. Yanga ni mbele kwa mbele, waga tujigi nyuma. Ukiona manyoya ujue nyuma kaliwa, kama leo alivyoliwa El Merreikh. Kwa hiyo kwenye makundi nayo wataliwa vile vile. Naomba niwaache. Piga kelele Yanga yake.
Shukrani sana.
It's not a game, it's a rage thing.